Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena watazamaji wetu wa FIXTV. Kawaida yetu ya kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 7:30 mpaka saa 8 tuko hapa ndani ya FIXTV katika kupeana naswaha. Maana Mtume amesema ad-dinu nasihat, dini ni kupeana naswaha. Na si mwingine ukiletewa nami mlinganizi wenu Muhammad Mwinyi Haji. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawia na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu wa dini ambaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa bariki ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amejalia nafsi yangu na nafsi yako kuweza kuiona siku kama hii ya leo, ama kuweza kuonana tena, ama kuweza kunasiana tena katika nasaha zetu za dini katika siku kama hii ya leo. Siko ujanja wala siko uwerevu, wama tawfiki illa billah. Zote hizo ni taufiki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu Waislamu, ni shukurani kubwa sana kuweza kuonana tena katika saa kama hii, wakati kama huu, na kupeana nasaha kama hii. Basi ni shukurani kubwa sana. Inapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumwambie alhamdulillah ala kulli hali. Tukiangalia sasa hivi wako tuliokuwa nao jana, sasa hivi hatuko nao. Wako tuliokuwa nao juma lililopita, wakati kama huu tukipeana nasaha kama hizi tulikuwa nao, lakini sasa hivi hatuko nao. Wako watu sehemu mbalimbali. Kuna wengine sasa hivi tunavyokumbushana wamelazwa mahospitalini. Tuna wengine kama hivi tunavyokumbushana sasa hivi wako vitandani, na wako wengine sasa hivi tunavyokumbushana basi wamepata ajali mbalimbali na wamepelekwa mahospitalini. Na vile vile bado tunavyokumbushana wakati kama huu, kuna wengine sasa hivi wanapambana na yule malaika mwenye kutoa roho, roho zao sasa hivi zinatolewa. Na wako wengine sasa hivi tunavyokumbushana basi wako tayari katika kusafirishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, bimaana wamefariki dunia. Lakini mimi na wewe tumeweza kuonana tena na bado tunapeana nasaha tena kwa mara nyingine. Basi hii ni shukurani kubwa sana. Inapasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumwambie alhamdulillahi ala kulli hali. Wewe umeamka asubuhi, Mwenyezi Mungu amekujalia umepata kikombe cha chai, pengine hakina sukari wala hata hakina vitu vya chai, basi mshukuru Mwenyezi Mungu kumwambia alhamdulillahi ala kulli hali. Maana kuna mwenzako sasa hivi ajui hata hiyo chai ataipata wapi, ama jana amelala na njaa, sasa hivi ajui aende wapi. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekujalia umepata kikombe cha chai kama kile, hakina hata sukari, hakina hata vitu vya chai, na umekunwa ukachoma utumbo, basi mshukuru Mwenyezi Mungu kumwambia alhamdulillahi ala kulli hali. Naam, tukikumbushana juma lililopita tulizungumzia kuhusu hii dunia ambayo tuko juu ya mgongo. Tukapeana aya ya Mwenyezi Mungu na tukapeana hadithi vile vile pia, na tukapeana visa mbalimbali ili tujue lengo letu ni nini kuletwa katika huu ulimwengu wa sasa hivi. Na nikikumbuka tulizungumzia tukasema hii dunia Mwenyezi Mungu ameipiga mfano. Mfano wake ni kama vile maji yanavyotoka mawinguni na yanakuja katika ardhi, ama inachanganyikana na ardhi, baadaye kunapatikana mimea, ile mimea ile inamea, mwisho wa kwisha Inakuwa vibua, baridi inakuja inasafisha. Tulipiga mfano kama huo na tukapiga mfano mwingine tukasema dunia ni kama mfano wa nguo mbili, moja unayoipenda kuivaa na nyingine upendi kuivaa. Tukazungumzia kisa hicho mpaka kafikia mwisho, tukamuona yule mtu mwenye kupenda kuivaa sana ile nguo, mwisho wake kafikia ile nguo anayopenda sana kuivaa ikachakaa, na ile ambayo apendi kuivaa iko katika sanduku, kwenda kuikata ile kutia kiraka hino anayopenda kuivaa, akitamaki mwisho wa kwisha ile ya sandukuni hakuna, na ile ambayo anapenda kuivaa pia nao vile vile hakuna. Bimaana ameondoka hapa ulimwenguni, dunia ameikosa na ahira yake vile vile amekwenda kuikosa. Na tukapigiana kisa cha Nabii Allah Isa akiwa na yule kijana wake wakisafiri ile safari ya kueneza dini. Tukizungumza kile kisa kile, tukajaribu kukidadavua kuanzia mwanzo mpaka kufikia mwisho, na tukaona mwisho wa yule kijana ilikuwako mwisho wake uliisha vipi. Ikawa mwisho wake ni mbaya kuliko mwanzo wake. Kwa hivyo mimi na wewe, jambo letu tutakapolifanya katika hii dunia, ama una kitu chochote unachokifanya katika hii dunia, kifanye, lakini usisikize binadamu ama waja watasema nini. Kama kitu kama kile unajua ni kitu kizuri cha mridhisha Mwenyezi Mungu, basi kifanye, usisikize watu. Na kitu kama kile cha mchukiza Mwenyezi Mungu, basi achana nacho kitu kama kile. Tukaambiwa afadhali mwisho bora kuliko mwisho mbaya. Siku zote Mwenyezi Mungu anaangalia matendo ya mwanadamu. Je, mwanzo wake umeanza vipi na mwisho wake atamaliza vipi? Kwa hivyo tuangalie mwisho wetu utakuwa vipi. Siku zote Mwenyezi Mungu anaangalia mwisho, aangalii mwanzo. Mwenyezi Mungu amekujalia matendo yako wewe umeanza vizuri katika huu ulimwengu, hadi unatiwa katika kaburi vile vile pia umeamaliza vizuri, basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Maana yake kuna wengine ataanza vizuri katika huu ulimwengu kutokea kuzaliwa kwake mpaka kutiwa kwake kaburini, ataanza vizuri na atamaliza vizuri. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie ni sisi niwe ni wale miongoni wa kuanza vizuri matendo yetu na kuamaliza vizuri matendo yetu, tuondoke kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu tu hatuna dhulma na mtu, tuwe na radhi za wazee wetu na tuwe na radhi za Mola wetu na tuwe radhi za mtume wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Lakini kuna wengine wataondoka katika hii dunia, mwisho wao au mwanzo wao, mwanzo ukawa ni mzuri lakini mwisho ukawa ni mbaya. Basi Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa miongoni mwao. Na kuna wengine Mwenyezi Mungu atawajalia mwanzo wao ukawa ni mbaya lakini mwisho wao ukawa ni mzuri. Ndio ile kisa cha Nabii Isa na yule kijana wake, mwanzo wake ulikuwa ni mzuri lakini mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo lolote utakalofanya katika hii dunia lianze vizuri na umalize vizuri, kwa sababu tuko katika hii dunia leo tuko na kesho hatuko. Kila kukicha watu wanaondoka katika hii dunia, lakini angalia wewe utakapoondoka katika hii dunia utaondoka na nini? Umekuja leo kuwa katika hii dunia hauna kitu chochote, basi kama ukijua pia utaondoka katika hii dunia hauna chochote. Umezaliwa, watu wako kwa pale karibu, wazazi wako, ndugu zako wamekuzunguka pembezoni. Unazaliwa aliyakuwa wewe unalia, lakini wazazi wako wanafanya nini? Ama wale watu waliokuzunguka pembezoni wanafurahi, wewe umekuja katika dunia. Lakini angalia mwisho utakapoondoka katika hii dunia, unaondoka katika hii dunia aliyakuwa wale wale waliokuzunguka wewe uko unalia, wao wanacheka. Lakini angalia Mwenyezi Mungu amekujalia unaondoka katika hii dunia, wewe wacheka, unaenda kwa Mwenyezi Mungu vizuri, unatabasamu, unacheka, lakini wale watu waliokuzunguka wanalia. Hiyo ndio dunia. Kwa hivyo hii dunia ina maajabu sana. Maana kuna watu hata ile furaha yako wewe mwenyewe unayocheka ama ile nguo yako nzuri unayoivaa, kuna mtu afurahii.
mambo yako. Kula kwako mtu afurahii, kucheka kwako penyewe pia mtu afurahii. Kwa hivyo hii dunia ina maajabu sana. Na hii dunia tumepigiwa mfano tukaambiwa ni kama mfano wa kijani kibichi. Imepigiwa mfano kama mfano wa kijani kibichi. Yaani kila kukicha wewe dunia wewe waiona ya kufurahisha, kila kukicha na kufurahisha, kila kukicha na kufurahisha. Sasa hii dunia imeumbwa mfano wa kijani kibichi. Kwa hivyo wewe kaa katika huu ulimwengu, lakini ukijua ipo siku utakuja utaondoka. Na haya yote tutakumbushana kwa sababu kila mmoja amemkosea Mwenyezi Mungu. Hakuna aliyo kamili, kuanzia mimi mzungumzaji na wewe mtazamaji. Sote tuwakosa, sote tuamkosea Mwenyezi Mungu. Ndio maana sisi binadamu tukaitwa al-insan. Al-insan maana yake ni kuwa mwanadamu ni mwenye kukosea na mwanadamu vile vile ni mtu mwenye kusahau sahau. Kwa hivyo ndo twakumbushana sasa hivi, tumesahau, turudini kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuiache hii dunia, tusiikumbatie ndugu zangu. Hii dunia tuipenda sana, lakini angalia siku miongoni mwa siku tutakapoondoka katika hii dunia, tumewekwa katika mgongo wa ardhi, dunia itatunadia, itatuambia, je, wewe ndio ulikusanya dunia ama dunia imekukusanya wewe? Na je, wewe ndio uliiacha dunia ama dunia imekuacha wewe? Hapo umewekwa katika mwanandani, dunia ya kunadia kwambia, atarakta dunia au dunia tarakta. Inakunadia inakwambia wewe ndio uliiacha dunia ama dunia imekuacha wewe. Wewe ndio ulikusanya dunia ama dunia imekusanya wewe. Sasa itakuwa umeondoka katika ulimwengu, dunia umeikosa na akhera vile vile umekwenda pia umeikosa. Kwa hivyo ishi utakavyoishi katika hii dunia, ishi miaka yote, lakini ujue iko siku utaondoka. Kama si mimi basi ni wewe. Iko siku tutaondoka katika hii dunia. Na hii dunia imepigiwa mifano tofauti tofauti. Na hii dunia kila mmoja anavyo, na kila hii dunia kila mmoja anaieleza kadri ya elimu yake alivyopewa. Pengine mimi kwa uchache wangu wa elimu naielezea hii dunia iko hivi, lakini kesho na kesho kutwa kutakuja mwingine mahali hapa hapa nilipokaa ama sehemu yoyote atakueleza kuhusu hii dunia. Utapata pia naye atakueleza katika kadri ya elimu yake alivyopewa na Mwenyezi Mungu. Na tukae tukijua hii dunia iko siku tutakuja tutafariki katika hii dunia. Leo nakuelezea mimi kuhusu hii dunia kwa mfano wangu ama kwa elimu yangu, yuko mwingine atakuja atakuelezea. Na ujue elimu hii ya dini ni bahari iliyokuwa na ufuo. Leo wewe wajua hivi ama wewe wajua kitu fulani, basi mwenzako akujua kitu hicho hicho fulani kupitia vile elimu yake ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Tukiendelea, huo ulikuwa mukadhima. Tukiendelea, Mwenyezi Mungu anatuambia nini kuhusu dunia? Bal tutiruna alhayata aldunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mwenyezi Mungu atuambia, bali nyinyi mnapenda maisha ya duniani na mmeacha ahira, na aliyakuwa hiyo ahira ni bora kwenu nyinyi na ndio yenye kudumu. Mwenyezi Mungu ashatuweka wazi kabisa. Na Mwenyezi Mungu pia ametuambia mimi na wewe tumeumbwa, ama binadamu ameumbwa na akaletwa katika ulimwengu ni kwa ajili gani? Mwenyezi Mungu pia ashatunadia akatuambia, wama halaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Kuwa Mwenyezi Mungu asema hakuumba majini na watu ila wapate kumwabudu. Kwa hivyo sisi binadamu na majini tumeumbwa tukaletwa katika hii dunia ni kwa ajili ya kufanya ibada, kumtakasia Mwenyezi Mungu dini yake. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina. Tumeumbwa tukaletwa kwa ajili ya ibada. Je, hebu tuangalieni kabla ya mwanadamu kuja katika huu ulimwengu wa sasa hivi, ni kina nani walikuwa katika hii dunia wanaishi kabla ya mwanadamu?
Maanake Qur'ani imetuwekea wazi mwanadamu amekuja mwisho baada ya vitu vyote kuumbwa. Mwanadamu amekuja mwisho. Tuangalie kabla mwanadamu kuja katika hii dunia ni nani alikuwa yuko katika huu ulimwengu? Qur'ani imetueleza ilikuwa ni majini wanaishi katika huu ulimwengu wa sasa hivi. Wameumbwa wakaletwa ili kuja kufanya ibada, lakini angalia hao majini walivyoletwa katika huu ulimwengu walifanya ufisadi. Walifanya ufisadi katika hii dunia. Walimwaga damu. Kitendo kikamchukiza Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu akabidi atume jeshi la malaika kuja kuwaangamiza wale majini waondoke katika huu ulimwengu. Basi wakatuma malaika wakaja, jeshi lile la malaika likaja katika hii dunia likawaangamiza majini wote, kuwakatakata, kuwapatia adhabu. Lakini majini kama wale kunao wengine waliokufa na kunao wengine waliopona, waliosevwa na wakakimbia katika sehemu tofauti tofauti. Kuna wengine walikimbilia katika majabali, milima ile mikubwa mikubwa. Kuna majini wengine walikimbia katika mapango. Kuna majini wengine walikimbia majaani, zile sehemu chafu chafu kwa kutupwa vitu vichafu vichafu, wengine walikimbilia kule. Kuna majini wengine walikimbilia katika miti mikubwa mikubwa. Kuna majini wengine walikimbia katika mito. Na kuna majini mengine alikadhalika vile vile walikimbilia katika bahari. Hata waambiwa katika Qur'an nimesema yule mkubwa wa kijini, kibarul jini, yule mkubwa wao Ibilisi alikimbia pia vile vile katika bahari, na mpaka sasa hivi waambiwa yuko katikati ya bahari na kile kiti chake cha ufalme amefungwa nyororo huko, lakini anatuma wafasi wake kuja kutupoteza sisi ambao ni mimi na wewe. Baada wale majini kuondoka katika huu ulimwengu, basi Mwenyezi Mungu alikuja akakaa kipindi kirefu. Baadaye akaja akadokeza malaika wake akawaambia, mimi nataka nilete kiumbe ama niumbe binadamu, mimi nimlete katika huu ulimwengu ili aweze kuniabudu mimi, asiabudu kitu chochote ili aniabudu mimi Mola wake. Malaika pale walikataa, wakamwambia Mwenyezi Mungu, je, unataka kuumba kiumbe ama unataka kuleta kiumbe ukilete katika mgongo huu wa ardhi? Je, umesahau walikuwako viumbe wengine kabla ya huyo utakayemleta, walikuasi wewe wakamwagana damu? Hivi umesahau wataka kuleta kiumbe chengine? Mwenyezi Mungu akawaambia wale malaika, akawajibu akawaambia, mimi nayajua nyinyi msioyajua. Basi Mwenyezi Mungu akamuumba huyu mwanadamu na akamleta katika hii dunia. Kisa hicho ni kirefu. Akamuumba mwanadamu akamleta katika hii dunia na akampatia katiba. Katiba yenyewe ni Qur'ani, afate yale Mwenyezi Mungu anayemwamrisha na akatazike yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Basi mwanadamu kama yule akaletwa akawa ni halifa katika huu mgongo wa ardhi. Yaani mwanadamu amepewa sharafa kubwa sana kuliko viumbe vyote katika ulimwengu. Na tukaumbwa tukaletwa tukaambiwa, mwanadamu wewe tumekuumba tukakuleta hapa duniani ni ibada. Dunia isikusuilishe mno mpaka ukamsahau Mola wako. Tuangalie sasa hivi, je, ni wangapi wanaingia msikitini na wangapi hawaingii? Maana kumbuka, kaa ukijua kuna Waislamu na kuna waumini. Waumini ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewakataza wasifanye jambo fulani na hawakufanya. Wamwamrisha wafanye jambo fulani na lile jambo wakawa wanalifanya. Yaani muumini ni yule alokatazika na kitu na akakatazika na kile kitu Mwenyezi Mungu amemwamrisha akifanye na akakifanya. Kama vile sasa hivi kufanya ibada, swala. Swala ni ibada nyingine kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu asema yaumul kiyama mwanadamu atasimamishwa pale, Katika amali ya kwanza mja atakapoulizwa siku hiyo ambayo mimi na wewe hatuijui, ataulizwa swala yake aliiswali vipi. Je, uliswali kimtegeo? Je, uliswali leo aswali kesho uswali? Utaulizwa wakati huo. Kama wewe hauswali sasa hivi, basi ukae ukijua utakuja utaulizwa siku ya Kiyama. Na kunao watu wanaoswali swala tano. Angalia, Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, wale wenye kuswali tayari Mwenyezi Mungu, wale wenye kuswali Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'ani akamwambia, ole wao wale wenye kuswali. Ole wao wale wenye kuswali ni wakina nao? Ni wale wenye kuswali swali, leo wanaswali, kesho waswali. Kwa hivyo turudini kwa Mwenyezi Mungu, umtakasie Mwenyezi Mungu dini yake. Tumeumba kwa ajili ya kufanya ibada, hatukuumba kwa ajili ya mchezo. Vile vitu vyote tunavyoviona katika hii dunia, kwenda mashuleni, kwenda kusoma, Mwenyezi Mungu akujalie upate kazi, ile yote ni kama asbabu, lakini lengo letu kubwa kabisa kuletwa katika hii dunia ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lolote, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe hautaki kurudi kwa Mwenyezi Mungu, umeikumbatia dunia, basi ukae ukijua ipo siku utaondoka katika hii dunia. Iko siku utaondoka katika hii dunia. Kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakubaki katika hii dunia, basi tuseme matumaini mimi na wewe tutabakia katika hii dunia. Iko siku tutaondoka. Tukiipigia mfano dunia imepigiwa mifano mingi sana. Hebu tuangalie, na kisa hichi kina ibra ndani yetu, tujaribu kikizingatia. Tufungue kwanza masikio ya nyoyo kwanza kabla masikio ya kawaida. Waambiwa katika watu waliopita huko nyuma, watu waliokuwa enzi hizo ama watu waliopita huko nyuma, waambiwa kulikuwako na bwana mmoja. Bwana kama yule alikuja akalala akaota, lakini ilikuwa kwa yeye kazi yake huyo bwana ni kazi ya kuwinda wanyamapori wale, apate mboga ama apate chakula. Sasa siku moja yule bwana alikuja akalala akaota, ile ile kazi yake anayoifanya Mwenyezi Mungu akamletea katika ndoto. Akalala akaota ameenda porini kuwinja wanyama, kuwinja wanyama. Sasa ikafikia mahali kule porini anazunguka kuwinja wanyama, lakini akatokezewa na simba. Yule simba alikuwa anataka kummaliza mwindaji kama yule ama kijana kama yule. Yule kijana akakimbia, simba yamfukuza. Kijana alikimbia mbio nyingi sana. Bahati nzuri akapata mti akapanda. Alipopata ule mti kuangalia kule chini, akapata yule simba amekaa pale chini yamsubiri. Alafu hapo hapo kando yake kuna nyoka kubwa sana amefungua mdomo wake, anasubiri aanguke ammeze. Simba yamsubiri, simba yamsubiri, na yule yule nyoka naye yamsubiri. Je, kijana yule atafanya nini? Akawa anasikia uoga, akabidi asongee juu kidogo. Kufika kule juu akapata kuna mzinga wa nyuki, nyuki wakali. Anahofia akisongea juu kidogo tu wale nyuki atamshambulia na ataanguka, simba atamla, na vile vile yule nyoka pia naye atammeza. Kuangalia kule chini alikotoka ni kurefu, lakini akapata kuna mapanyabuku wawili kule chini wanauguguna ule mti aliopanda. Panyabuku moja mweupe na mmoja mweusi, wanauguguna wakipishana, leo akila huyu, kesho wala huyu, yaani wanapishana kwenda kwa zamu. Yule kijana akasikia hofu, akastaajabu.
Hofu kubwa sana. Lakini kule juu kuna yule mzinga wa nyuki, lakini kando yake kwa kule mzinga wa nyuki umetoboka, unatona asali kwenda chini. Yule kijana akawa ameshikilia mti, akalengeza mdomo wake pale pale asali inapoanguka chini, akaeka, akawa asali ikitoka katika ule mzinga wa nyuki unaingia katika mdomo wake. Anaramba, anasikia tamu. Anaramba, anasikia tamu. Hivyo hivyo anasikia raha, anasikia raha, mwisho wa kusha akajisahau kama yeye yuko juu ya mti ameshikililia ule mti. Akaponyoka, akaanguka. Kuanguka simba yamng'ang'ania, na yule nyoka vile vile pia naye yamng'ang'ania, lakini alomwaiki mbele ni yule nyoka, akammeza. Yule kijana akashtuka, kumbe alikuwa yuko katika ndoto anaota. Akafikiria ni ndoto gani ambayo nimeota, kijasho cha mwaika. Akabidi aende kwa wavumbuzi wenye kukagua ndoto. Yule kijana kaenda paka kwa mmoja kugazewa ndoto, anaitwa Muhammad ibn Sirin, maarufu sana. Akaenda akamweleza, mimi nimelala nikaota, nimeenda msituni kwenda kuinja wanyama, lakini katokezwa na simba ananifukuza na nitaka mimi mtu mmoja mimi. Nikapata nafasi mimi nikapanda mti kuangalia chini, nikapata yule nyoka amefunua mdomo wake anataka kunila, kunimeza. Nikaona uoga mimi nikasongea juu, kusongea juu kidogo nikapata yule mzinga wa nyuki, nikaogopa ule nyuki atanishambulia. Kuangalia chini nilikotoka nikapata mapanyabuku wawili, mmoja mweupe na mmoja mweusi, wanaguguna ule mtu kwa anapishana. Alafu ule mzinga wa nyuki unatona asali. Sasa mimi nikawa naramba ile asali na asali asali mpaka nikajisahau kama mimi nilikuwa nimepanda juu ya mti, nikaanguka. Kuanguka yule nyoka mimi akanimeza. Je, nimekuja kwako mkaguzi wa ndoto, nikagulie ndoto hii yamaanisha nini? Nikimalizia tafsiri ya ndoto hii, yule kijana aliota, yule mkaguzi wa ndoto Muhammad bin Sirin akamwelezea, yule simba uliyomuona kule mwituni alikuwa anakufukuza na kutaka wewe, akaambiwa kile ni kifo. Kwa hivyo anytime mwanadamu wewe ukitembea, kifo kiko nyuma kinakufuata. Anytime kifo kinakufuata. Sasa yule kijana akakimbia, ndio kile kifo akikimbiliki ikawa chamfuata. Akaambiwa na yule nyoka yule uliyomuona pale chini ya mti amefungua mdomo anakuwa anataka kukumeza, yule alikuwa kwenye kaburi, ukianguka basi inna lillahi wa inna ilaihi rajaun. Akaambiwa na yule mzinga wa nyuki uliopata kule juu na ile asali ilikuwa inatona, akaambiwa ule mzinga wa nyuki na ile asali inatona ilikuwa kwa ile ni dunia. Alafu wale mapanyabuku wawili uliona kule chini wanakuguna ule mti wa kila, waambie yule ni usiku na mchana inapishana na kwenda zinapishana. Ndio wewe ukajisahau ukaramba ile asali, ukajisahau kuwa uko katika dunia, ukasikia utamu wa dunia, ujuu umeshikililia mti, ndio ukateleza ukaanguka, yule nyoka akakumeza. Kumezwa vile, ile ndio kaburi lako. Matendo yako ni wewe na mbele ya Mwenyezi Mungu utakwenda utamjibu nini? Yule kijana akawa ameanguka katika yule nyoka akammeza, ndio kawa ile ndio kaburi lake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajaun. Angalia dunia imepigwa mfano huo. Kwa hivyo ndugu zangu, turudini kwa Mwenyezi Mungu. Ya kuongea ni mengi, lakini kwa ajili hiyo wakati wetu ni mdogo na mpaka sasa hivi, basi turudini kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tukirudi atatusamea. Yako mengi, tukirudi kwa Mwenyezi Mungu atatusamea. Kwa hivyo hata kama umefanya madhambi kiasi gani dhidi ya povu la bahari ama mbinguni na ardhini, ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, ukimuomba Mwenyezi Mungu msamaha kisawasawa, ukitubia kisawasawa, Mwenyezi Mungu atakusamea. Mtume asema Mwenyezi Mungu asema, Mtume asema haizi kubali mja mwanadamu kama roho imefika katika ghargar. Inna Allah azza wa jalla yakbali tawbatan hamdi ma lam yughargar. Mwenyezi Mungu ukubali toba ya mja kabla haijafika katika ghargar. Ni hapa sasa hii tubia bado mapema, lakini ikifikia mahali watolewa roho umefikia hapo, basi Mwenyezi Mungu milango ya toba imefungwa. Basi turudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hayo mengi na machache, tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie yale tuliyosikia basi ni wenye kufata, na Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuliokuwa hapa wazungumzaji na nyinyi watazamaji, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu tukiondoka hapa, hata kama ni makubwa zaidi ya povu la bahari. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake, Na kila mwenye deni Mwenyezi Mungu afanye sahali aweze kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu ajalie afya na afwa, waliokufa Mwenyezi Mungu arehemu, na sisi ikifika kwa watoto kuondoka hapa duniani Mwenyezi Mungu tunakuomba atujalie mwisho mwema. Kwa hayo mengi na machache nasema wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa usahum wakataum walalika. Inshallah tukutane tena katika juma atakayofika kwa nasaha yetu ya dini kama hiyo. Kwa hiyo mengi na machache nasema asantum wa jazakallahu khairan.